Wasipofungua maduka na sisi tunapata changamoto huku tunapouza chakula, tunashindwa kuuza chakula kwa sababu maisha yetu yenyewe yatoka ule kaa ufe. Tunaishi kwa kutegemeana, sisi tunauzia watu wa kwenye maduka, tunashindwa kuwauzia watu wa kwenye maduka kwa sababu saa hizi ni mgomo, na ukikaa hivi muda mrefu maisha yetu ni changamoto.
Nimepita mjini kote, maduka yote yamefungwa, ila sasa katika machinga ambao wanaokwenda kufanya kazi ndogo ndogo, vizaa vyetu sisi tunavyo, lakini sasa kuna wengine ambao vizaa vyao vya kuuza vimefungiwa kwenye yale maduka ambayo yanayostahili kuchukua vile mali yako ukauze. Ina maana na yeye pia hafanyi biashara, ndio maana unaona mrundikano wa watu kuwa mjini wengi.
Inaniathiri sana kwa sababu yani inabidi nizunguke, sijui na maduka yamefunguliwa wapi, inabidi nizunguke. Lakini hata hivyo napoelekea ni kurudi nyumbani tu, kwa sababu naona mtazamo wa biashara haupo.
Kuanzia asubuhi mpaka sasa hatujui tunafanyaje, na wakati tuna mikopo, tuna vikoba mama kama sisi, kuna watoto wanatutegemea. Isitoshe kama shule hivi zimekaribia kufunguliwa, athari kama ya leo imetuathiri sana, na mpaka sasa hivi tupo tunawaza tunafanyaje. Maduka yote ya wakubwa ambako tunaenda kuemelea vitu ili wasisi wafanyabiashara wadogo wadogo ili tuwe tunapata riski yamefungwa.
Nimetumia gharama kubwa kufika hapa kuja kuchukua vitu kama bidhaa, lakini nimekuta maduka yote yameshafungwa. Ni jambo la kushangaza, sijajua ni nini kinachoendelea.
Hiki ambacho kimewasukuma wafanyabiashara kufika hatua maduka yamefungwa kwa maana ya kusitisha biashara zao ni yale ambayo yanaendelea kuhusiana na sheria za kodi. Sheria za kodi zimekuwa ni tatizo, na sisi kama viongozi wa Jumuiya ya Wafanyabiashara Tanzania tulitimiza wajibu wetu. Tulitimiza wajibu wetu kwa maana ya kuwasilisha kero na changamoto mbalimbali ambazo zimekuwa zikiwakabili wafanyabiashara na kwenye mamlaka za serikali, na mwisho wa siku sisi tulirejesha yale ambayo tuliyapata serikalini kwa wafanyabiashara. Kwa hiyo mwisho wa siku wafanyabiashara wameona hatua zaidi ya kuchukua dhidi ya kulalamikia haya ni kusitisha biashara zao. Kiukweli wafanyabiashara ndo wana mamlaka haya. Mamlaka haya yamerejeshwa kwa wafanyabiashara. Wafanyabiashara wenyewe wameamua kufunga biashara yao. Kwa hiyo wao watasema watafunga kwa muda gani, na kwa sababu malalamiko na mahitaji ya wafanyabiashara ni kuona kama sheria zinazosimamia biashara zimerekebishwa, na kwa sababu leo ni Mheshimiwa Waziri wa Fedha anahitimisha anawasilisha bajeti ya taifa, tunadhani kwamba huenda yale ambayo yanalalamikiwa na wafanyabiashara yanaweza kuzungumzwa na kutatuliwa ili kusudi kuleta tija kwa wafanyabiashara na serikali kwa ujumla.